Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, waziri mkuu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Duale ameweza kuibua hisia mseto. Hii ni kutokana na kitabu ambacho ameweza kukizindua siku ya leo, kitabu ambacho ameweza kukipa jina For the Records. Kwa kweli kitabu hiki kimeweza kupokelewa na Wakenya kwa njia nzuri, huku baadhi ya Wakenya wakipinga kazi ambayo Mheshimiwa Aden Duale aliweza kuifanya katika kitabu hicho cha For the Records. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika kitabu hicho ambacho kimeweza kuandikwa na waziri mkuu huyu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Duale, kwa kweli kitabu hicho kimeweza kuibua hisia mseto. Hii ni baada ya historia kufichuka ya kwamba CS aliyekuwa katika wizara ya mambo ya ndani Profesa George Saitoti aliweza kuwa katika kamati ya uendeshaji kuelekea katika hatua ya kumfunga Mheshimiwa Rais wa hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Aden Duale aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba maongezi yake ya mwisho kati yake pamoja na marehemu Profesa George Saitoti aliweza kuamini ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ya kwamba wangeweza kukamatwa kipindi ambapo kesi yao ilipoweza kufika katika hatua ya Hague. Hivyo basi George Saitoti angeweza kupata fursa ya kugombea urais katika taifa hili la Kenya, ila jambo hilo halikuweza kutokea. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kitabu ambacho Mheshimiwa Aden Duale ameweza kukiachia siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.